Tuangalie ni risala gani ambayo kwamba inafikishwa kwetu sisi, mapungufu ambayo kwamba tunayo upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa yake katika kufikisha, ili tupate kufikisha. Kila mmoja abebe hamu. Mmoja katika mabwana anaeleza kisa chake, hamu aliyoibeba katika kufikisha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema sikusoma mimi, sina nijualo, lakini nilikuwa nataka kufikisha risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nilichokifanya ama fikra iliyonijia, asema nilichapisha makaratasi nikaandika kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nikalifasiri kwa lugha 8. Asema nikazunguka miji kadhaa katika Europe, ninaowaona njiani na wakabidhi mkononi. Hajaandika chochote chengine, kalimatu tauhid peke yake, lakini amelifasiri kwa lugha 8. Huyu anampa, anamuona yule anampa, kila mmoja anampa. Walisilimu malaki ya watu kwa kupitia haraka kama hiyo. Mtu mmoja tu kwa kuchapisha tu makaratasi. Hakusimama katika msikiti akatoa khutba, wala hakwenda katika mitandao ya kijamii akatoa mawaidha, karatasi tu, lakini malaki ya watu yalisilimu. Asema siku moja nimeshuka katika mall, napambana na vijana wanne, vijana ambao kwamba wako katika umri wa vijana, na wajua tena vijana wakiwa katika umri huo, mavazi, namna ya kunyoa na nini, na wala sio Waislamu. Asema na karatasi niko nazo mkononi, wamesimama wanne. Asema nikaenda nikawapa Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Asema anawapa na huku anawapa majina. Akaondoka akaenda zake. Baada ya miaka kadhaa yuko katika Al-Haramul Makki, yuko katika Al-Masjidul Haram Makka, anasimamishwa. Watu wamesimama wanne, wanamsimamisha, wanamuuliza unatukumbuka? Asema la, siwakumbuki. Asema Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Asema waliponiambia maneno kama hayo ndo nikakumbuka. Wale ambao kwamba aliwapa kule Europe karatasi tu imeandikwa kalimatu tauhid, Mwenyezi Mungu amemkutanisha nao katika Al-Masjidul Haram. Ilikuwa ni sababu ya wao kuingia katika Uislamu. Walibeba himma ya dawa, wakaweza kuona mpaka njia hizi ambazo kwamba sisi tunaweza kuziona ni ndogo, hazina athari, lakini zilileta athari katika dawa yao.